Zaidi ya ekari 174 za mazao ya chakula na biashara zimeharibiwa na mvua ya mawe zinazoendelea kunyesha katika kata ya Ibumba wilayani Sikonge mkoani Tabora na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 178, ambapo vitongoji vinne vilivyo katika kata hiyo vinahitaji msaada wa chakula. Mwanahabari wetu Simon Kabendela anaripoti.
ITV katika kijiji cha Kapande, mwenyekiti wa kamati ya maafa ya mkoa wa Tabora ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo Bwana Abedi Mwinyimusa amesema kuwa mvua hizo zilizokuwa zimesimama kwa muda mrefu, jambo ambalo lilianza kuleta wasiwasi ya mkoa kukumbwa na janga la njaa, ambapo amesema kuwa mazao yaliyoathiriwa na mvua hizo ni mahindi na tumbaku, na katika tukio hilo hakuna mtu aliyepoteza maisha wala nyumba kuezuliwa na upepo.
Sasa mvua imerudi, tunasema kwa kishindo, imezidi kidogo. Sasa athari imetokea, mahindi kwa kiasi yataathirika, hasa katika hivi vitongoji vyetu vinne. Tunamshukuru Mungu haikusambaa wilaya nzima ama mkoa mzima, maeneo machache. Sasa kama alivyosema mwenyekiti wetu wa ushirika wetu ni kwamba tayari halmashauri imeshachukua takwimu za kutosheleza na tumekwisha tathmini athari inaweza kutokea huko. Tutahitaji msaada wa chakula, lakini kuanzia miezi miwili mitatu ijayo.
Aidha, akitoa ufafanuzi juu ya hatua za awali zilizochukuliwa na serikali ya kijiji ili kuwasaidia wananchi walioathirika na mvua hizo, mwenyekiti wa chama cha msingi cha Itumba Bwana Said Salumu Ahmed amesema kuwa kinakaa kikao cha kamati tendaji ili kuona ni jinsi gani ya kuwasaidia waathirika wa mvua hizo na kuwasilisha mahitaji ya chakula wilayani.
Hali ya mazao ya chakula kama jinsi yanavyoonekana, kwa kweli yalikuwa yamefikia utaratibu kuharibiwa kabisa. Mengine yaliyokuwa yamebeba kama jinsi hali inavyoonyesha yameanguka, lakini yana watoto ambao yatasaidia kidogo, hiyo yatasaidia kidogo, lakini wengine kwa kweli pamoja na haya hamna kabisa hata chakula.
Imeanguka.
Hasara yangu nikiangalia kwa kweli kuna eka 3 ambazo zilizoharibika. Thamani yake kama inaweza kuwa kama milioni 7 hivi na laki 5.
Labda upande wa mahindi
Upande wa mahindi nikiangalia nimeharibikiwa kama eka 3.
lenyewe thamani inaweza.
Thamani yake inaweza kuwa kama gunia 30.
Nikiripoti kutoka Tabora, Simon Kabendera wa ITV.
Serikali imepiga marufuku usafirishaji na uuzaji wa nguruwe kutoka mikoa ya Mbeya na Iringa na imeweka katika karantini mikoa hiyo kutokana na kuzuka kwa ugonjwa wa hatari wa homa ya nguruwe ulioanzia nchini Malawi na ambao hauna kinga wala tiba. Mwanahabari wetu Vedasto Msungu ana taarifa zaidi kutoka Iringa.
Akiongea mjini Iringa baada ya kuteketeza nguruwe zaidi ya 100 waliokuwa wanasafirishwa kwenye magari kutoka mkoani Mbeya kwenda jijini Dar es Salaam, mganga wa mifugo kanda ya Nyanda za Juu Kusini Dr. Hamza Mwamuhehe amesema ugonjwa huo unaosambaa kwa haraka ni janga la kitaifa, kwani umeshasababisha vifo vya nguruwe wengi katika mikoa hiyo kwa wakati mmoja. Dr. Mwamuhehe amesema ingawa ugonjwa huo hauna madhara kwa binadamu, lakini inashauriwa kuwa nyama ya nguruwe walioambukizwa ugonjwa huo isiliwe na binadamu, na tayari maeneo yote yaliyokuwa yanajishughulisha na uuzaji wa nyama ya nguruwe hapa mjini Iringa yamefungwa.
Na ndio maana tunaita ni janga la kitaifa, ni kwa sababu ugonjwa huu hauna tiba, pia hauna kinga. Kwa hiyo dawa ya ule ugonjwa ni pale walipopatikana ama walipougua ni kuwateketeza wote. Ukiteketeza wale ndio umeteketeza na viini. Kusema kweli, najua swali lako linahusu binadamu anaugua au haugui. Binadamu haugui katika ugonjwa huu, lakini athari za kiuchumi ni kubwa mno, kwa sababu ugonjwa huu ukitokea una uwezo wa kuua nguruwe kwa 100%, sio katika lile zizi tu, ni nguruwe walioko kile kijiji chote. Yaani pale watu ambapo wana mahusiano ya kutembeleana ni nguruwe wote Kwa 100% wanateketea. Kwa hiyo athari za kiuchumi ni kubwa mno.
Ugonjwa wa homa ya nguruwe ambao umeanza kuenea kwa kasi kwenye mikoa mbalimbali ya nyanda za juu kusini umeshasababisha hasara kubwa kwa wafugaji na wasafirishaji wa nguruwe, na Dkt. Mwamuhehe amesisitiza kuwa wote wanaokiuka karantini hiyo wakiwemo wasafirishaji na wanaotoa vibali vya kusafirisha nguruwe hao watachukuliwa hatua kali, ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani. Kutoka mjini Iringa ni Vedasto Msungu wa ITV.